Nimesema sitaki masala maongezi. Huo mkwala wewe. Huo mkwala huo. Ila kanishika lakini nikaongea kiume kwa serikali.
Muuaji na mzimu. Lo, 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 lo. Muuaji na mzimu.
Kaka yangu Mtanzania.
Ah, niambie dadi.
Fresh tu kama kawa.
Kama kawa.
Vipi za huko shamba?
Ah, shamba huko bwana kuzuri. Mimi nimetoka hapo kwenye shamba langu hapo, lakini naona ndege ndege hamna, nikaona da bora ni pandishe juu kwanza nikatembee tembee.
Ah, vipi shambani kwangu mmenitupia tupia jicho kweli?
Shamba lako bwana, mimi sijakutupia jicho, maana kuna mambo mengi tena na juu, si unajua tena.
Haya mawazo gani ya ndugu yangu?
Juzi nilitembelea kwa mzee Kibuyu pale, nilikuwa napita njia ile kwa Kibuyu pale nyumbani kwake.
Oh,
Nielekea huko juu kwangu. Ndio nikamkuta yule mzee. Nashangaa alivyonita, alivyobadilika sura. Alivyobadilika sura dadangu, nakwambia. Sura mwanangu kabadilika na yani anatisha.
Kwanza kakaangu nakupa pole. Kwa sababu yule mzee napenda kumuita mzee Bandidu, Mr. Bandidu. Baba haji kucheka, baba haji kununa. Sura lipo kama bundi. Hajulikani hapa limecheka hapa limetabasamu, lipo kaa. Umeona kakaangu? Mimi kwanza hapa kakaangu, hayo yanaendelea kijijini hapa. Mimi hapa na maongezi yako kuna kitu na sense.
Matatizo tumeumbiwa binadamu, najua.
Ehe, yani wewe nilikuwa nakutafuta kweli. Yaani wewe si ndio mwizi wangu. Umeenda shambani kwangu ukaniibia miogo yangu. Sasa nasemaje? Yaani leo nimekukuta njiani hapa, wewe si ndio unaitwa Mkata. Kwa nini umeniibia miogo yangu?
Mimi sijakuibia bwana miogo Kibuyu, haki ya Mungu. Haki ya Mungu sijakuibia mimi.
Sasa nasemaje? Wewe si ndio bwana Mkata? Leo nakukatakata kama nyama.
Kumbe wewe ndio muuaji. Wewe ndio muuaji kumbe.
Hata kama mimi ndio muuaji, inakuhusu nini? Sasa leo mimi ndio nakuonyesha.
Baba!
Yaani nasemaje? Yaani wewe mimi nitakufanya kitu mbaya wewe, utaona. Ndio ikikukuta wewe, nitakukatakata kama mzee Mjegeje, utaona wewe.
Kitu gani tena iko dada?
Huenda haya mauaji yanaendelea kijijini, yule akawa anahusika. Mimi ndio maana yule mzee namuita mzee Bandidu, Mr. Bandidu. Baba hajui kucheka yule. Baba hajui kununa yule. Muda wote unajua sura ngaa kama bundi.
Na tabia ile yule mzee sijui kailisi wapi. Mtu akawa mshenzi kama vile. Mimi nakwambia kanibwatiza, kanibwatiza, kanibwatiza.
Ah,
Yaani mineno yote kamaliza, utafikiri nimegombana naye.
mama.
Kisa yani njia tunapita. Mimi mpaka nikashangaa. Mpaka Mitsa anataka kwenda nyumbani anitolee panga mimi.
Alafu kaka, hayo maongezi yako na jinsi vile yule mzee alivyo, kuna kitu hapa nakiona kina sense. Lakini kakaangu, haya tunaongea hapa yaishia hapa hapa.
Labda nyinyi wanawake, lakini kama mimi msela, mimi mbona nishamezea hayo.
Wewe tena.
Nimeshamezea na kana angalia mambo yetu ya kijijini tu hapa.
Niacha nime huko shambani kwangu nikaangalia huo ndege aseka nimalizia mpunga wangu.
Ah, wewe nenda nini hapo, mimi napandisha juu hapo maskani kidogo, naenda kutulia tulia.
Ah, poa basi.
Haya.
Sema ndio hivyo tena, yule mzee sio mtu wa kumsogelea sogelea, sio mtu mzuri yule.
Ah, mimi mnadisha nishamjua yule. Ah, naishi naye kwa mashaka sana yule.
Haya bwana, poa kakaangu.
Kuna zezeta linacheka cheka, ukilitazama unaweza sema chizi amerogwa. Lo, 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 lo. Muuaji na mzimu. Lo, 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 lo. Muuaji na mzimu. Kila siku majirani misiba kwenda kuzikana. Hapa kijijini Kuna zezeta linacheka cheka, ukilitazama unaweza sema chizi amerogwa. Ukizara umwiba uotatende, tunajua na hicho ndicho kinachotusumbua. Amini. Oh. Lolo, lolo, muuaji na mzimu. Lolo, lolo, oh, muuaji na mzimu. Lolo, lolo, muuaji na mzimu. Lolo, lolo, oh, muuaji na mzimu.
Wewe nini? Eh? Wewe chizi?
Njaa.
Mama kuelekea shamba.
Dadangu, yaani hapa hata sijaelewa. Maana sasa hivi kazi zenyewe hapa zimekuwa ngumu, hata kazi za kulimalima ngumu. Na ukiangalia yani kijiji hiki ninapoishi hata sijui nifanye kazi gani.
Kwa sasa hivi mabosi kuja sio kweli. Kwa sababu bosi aweza kaita gari lake kwa afu yenyewe kama hivyo kutoka. Kwa hiyo labda hapo tu cha msingi kakangu ndio utafute mishe nyingine ya kufanya mradi ujipatie kipato.
Hiyo kabisa bosi hawezi kuleta gari lake kama hivi. Na afu kazi zenyewe za kulimalima mashamba tena zimeshakuwa adimu na mvua mvua hii. Basi dada yangu, yani mimi hapa ninachokiona, ninachokifikiria kwa biashara, mimi naona tukachimbe hata mibao polini nini, nije tuichemshe twende tukauze.
Ah, mimi sio kweli, mimi siendi barabarani kwenda kuuza mbao. Labda kama kwenda kukusaidia kuchimba. Sawa. Ukachimba kurudi nyumbani kichemsha, wewe unaenda kuuza, lakini mimi sio kwenda nikauza mimi load. Hapana. Mimi hapo siko tayari. Yaani sikushauri kabisa.
Sasa kama uendi kuuza mbao rodi, itakuwaje maisha yetu? Kama mimi kaka yako nishazurura mpaka hivi sasa sielewi moja. Mpaka hapo nafikiria niende hapo kwa rafiki yangu hapo, labda kidogo anaweza akawa na mishemishe kazi nini anipe, ili mradi tuje kujitunza mimi na wewe dada yangu.
Basi sawa, na mimi naelekea hapo kwa rafiki yangu. Wewe ukirudi basi utanipitia pale, utarudi wote, au unaonaje?
Yes, lakini mimi bwana naenda huko, ila nikikosa kazi mimi bao naenda kuchimba bwana, naenda kuuza. Najua dadangu utanisaidia.
Lolo, lolo, muuaji na mzimu. Lolo, lolo, oh, muuaji na mzimu. Matatizo tumeumbiwa binadamu, najua huku kwetu kumezidi viwango. Kila siku majira ni misiba kwenda kuzikana. Hapa kijijini kuna zezeta linacheka cheka, ukilitazama unaweza sema chizi amerogwa. Ukizara umwiba uotatende, tunajua na hicho Kinachotusumbua amini. Oh. Lolo, lolo. Yeah, muuaji na mzimu. Lolo, lolo. Oh, muuaji na mzimu. Lolo, lolo. Muuaji na mzimu. Lolo, lolo. Oh, muuaji na mzimu. Kupambanishwa makosa so yako kwetu ni kawaida, ila haifai, haifai. Ulimwengu wa leo kubeba kesi sio yako ni kawaida, ni kawaida.